Atayibu, kizuri. Alhalalu, kilicho halali. Shartul qabuli, ni sharti ya kukubaliwa amali ama ni sharti ya kukubaliwa maombi. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwema. Inna Allaha tayyib, hakika Mwenyezi Mungu ni mwema. La yakbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa kilichokuwa ni kizuri. Mwenyezi Mungu ni mwema, hakubali isipokuwa kilicho kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalina, na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kile ambacho amewaamrisha mitume ambao ni mursali. Mitume walichoamrishwa ndicho walichoamrishwa waumini. Faqala taala, akasema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ya ayuha rusulu kulu minat tayyibati, kuleni vilivyo halali, waamalu salihan, na mtende yaliyo mema. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha mitume kula vilivyo halali, vyakula vya halali, kula kilichokuwa halali. Alafu akishakula vilivyokuwa halali watende mambo mema. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Sura al-Baqara aya ya 172, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao wameamini kuleni vilivyo halali katika tulivyowaruzukuni. Mwenyezi Mungu akasema kuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vilivyokuwa halali katika ambavyo tumewaruzukuni. Thumma dhakara rajulan yutilu safara, kisha akamtaja mtu ambaye ni mwingi wa safari, ash'atha, mwenye kusokotana nywele, aghabara, mwenye kujaa vumbi nywele zake, yamudu yadaihi ila samai, ananyoosha mikono yake kuelekea juu akiomba, ya Rabbu, ya Rabbu. Huyu mtu anayeomba, wa mat'amuhu haramun, chakula chake ni haramu, wa mashrabuhu haramun, na kinywewa chake ni haramu, wa malbasuhu haramun, na mavazi yake ni haramu, wa ghudhiya bil harami, na mtu huyu amelelewa kwa na haramu. Fa anna yustajabu la. Istifhamu ya tankiri. Istifhamu tankiri ni kwamba wapi atajibiwa huyu? Atajibiwa vipi huyu mtu? Lini atajibiwa? Rawahu Muslim. Hadithi hii amepokea Imam Muslim. Sasa kwa nini alimtaja mtu mwenye safari nyingi? Mtu huyu ni yule anakwenda hija. Zamani kabla safari ya ndege na mabasi, watu walikuwa wakisafiri na wanyama, wakitoka Madina, wakitoka sehemu mbalimbali, wakitoka Sham kuelekea Maka kwa ajili ya hija na umra, watu walikuwa wakipanda wanyama. Sasa kutokana na mtifuano wa vumbi, kutokana na wale wanyama, mtifuano wa vumbi, mtu anakuwa amechafuka mavazi yake, amechafuka nywele, kichwani pamejaa vumbi. Sasa ndio Mtume akasema thumma dhakara ar-rajula yutilu safara, kisha akamtaja mtu ambaye ni mwenye safari nyingi za kuelekea Maka kwenda kuhiji. Ashiatha, mwenye kusokotana nywele, nywele zake zimesokotana. Aghabara, mwenye vumbi kutokana na safari. Ya mudu yadaihi, huyu mtu ni alhaji, anahiji, anafanya ibada nyingi, lakini pamoja na ibada anazozifanya chakula chake ni haramu, kinywewa chake ni haramu, mavazi yake ni haramu, amelelewa na haramu. Alafu mtu huyu anyooshe mikono juu akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema fa anna yustajabu la, wapi atajibiwa? Lini atajibiwa? Sasa hadithi hii ina mafunzo mengi. Hadha alhadithu min alahadithi lati alaiha qawaidul Islam.
Hadithi hii ni katika miongoni mwa hadithi ambaye juu yake pana misingi ya dini ya Uislamu. Wa mabani al-ahkami, na mawako ya hukumu za Kiislamu. Wa alayhi al-umdatu fi tanawuli al-halali wa tajannubi al-haram, na pana juu yake nguzo katika kutumia halali na kujikinga na haramu. Inna qaula nabii sama inna Allaha ta'ala tayyibu la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mwema, hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri, kilichokuwa cha halali. Yashmalu al-a'mala wal amwala, neno hili linakusanya amala, matendo, wal amwala na mali, wal aqwala na maneno, wal i'tiqadat na itikadi. Fahuwa subhanahu wa ta'ala la yaqbalu min al-a'mali illa ma kana tayyiban tahira, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali katika amali, katika matendo, ila ma kana tayyiba, ila yale ambayo yawe ni mema, tahiran, yaliyotakata, min almufsadati, na yale ambayo yanafisidi amali, yanayoharibu matendo. Wala yakbalu min al-amwali ila ma kana tayyiban halal, na hakubali Mwenyezi Mungu katika mali isipokuwa kile ambacho ni halali. Faqad hatha sallallahu alaihi wasallam ala sadaqati min al-kasbi al-halali, amehusia amehimiza sana Mtume swasama kutoa sadaka katika chumo la halali. Wala wakala, na akasema Mtume, wala yakbalu Allahu illa tayyiba, hakubali Mwenyezi Mungu ila kilichokuwa chema, kilichokuwa kizuri, halali. Ai la yakbalu Allahu min sadaqati ila ma kana tayyiban halala, hakubali Mwenyezi Mungu katika sadaka isipokuwa kile ambacho kiweni kizuri cha halali. Wala yas'adu ilayhi min alkalami illa ma kana tayyiba, wala hayapandi maneno kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila yale ambayo yawe ni mazuri. Qala Allahu Ta'ala ilayhi yas'adu alkalimu tayyibu, kwake yeye anapanda maneno mazuri tu, yale maneno ya porojo kwa Mwenyezi Mungu huwa hayafiki. Vipi itakuwa amali ni yenye kukubaliwa na iwe ni njema? Vipi amali itakuwa ni yenye kukubaliwa na iwe ni njema? Inna min a'zami ma yaj'alu amala almu'mini tayyiban maqbulan tibu mat'amihi wa hilihi, hakika kile ambacho, hakika katika moja ya mambo makubwa yanayofanya amali ya mja kuwa ni yenye kukubaliwa ni chakula chake kuwa cha halali na kiwe chema, ni kiwe kizuri, ni uzuri wa chakula cha muumini na uhalali wake. Wa fil hadithi dalilun ala anna al-amala la yuqbalu illa bi akli al-halali. Katika hii hadithi kuna kujulisha kwamba amali ya mja haikubaliwi ila kwa kula halali, na kwamba haramu inaharibu amali, wayamnau qabulahu, na haramu inazuia kukubaliwa amali. Lianna nabiya sasama qala baada takririhi inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiba, Mtume ashasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema, hakubali isipokuwa kilichokuwa halali. Sababu ya kukubaliwa amali njema ni kula vyakula vya halali. Waqala taala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vilivyokuwa halali katika ambavyo tumewaruzukuni. Wa maana hadha anna rusula wa umamahum maamuruna bil akli min at-tayyibat, kwamba mitume na nyuma zao wameamrishwa kula vilivyokuwa vyema, vilivyokuwa halali, allati hiya alhalalu wa bil amali salihi, ambayo kwamba ni halali na kutenda amali njema. An Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala talaitu inda rasulillahi hadhihi alaya, nilisoma mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu aya hii. Aya gani? Ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika ambavyo vipo katika ardhi, hali ya kuwa ni halali, hali ya kuwa ni vyote kwa maana moja, halala tayyiba, vilivyokuwa vizuri. Sote Bakara eh? Faqama Sa'd ibn Abi Waqas, akasimama Sa'd ibn Abi Waqas waqala, faqala, akasema ya Rasulullah, Ud'u Allah ayajalni mustajaba da'wa, ee mjumbe wa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu anijalie mimi niwe miongoni mwa wale ambao wanaitikwa dua. Ni wale ambao wakinyanyua mikono yao wakiomba dua tu, wao ni mustajaba dawa, wao wanaitikwa dua. Faqala nabii sasa, akasema Mtume, ya Saad, ewe Saad, atib mat'amaka, kifanye chema chakula chako, takun mustajaba dawa, utakuwa mwenye kuitikwa maombi wewe utakuwa ni mwenye kuitikwa maombi. Walladhi nafsu Muhammad biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad i mikononi mwake. Innal abda la yakdhifu luqmata alharami fi jawfi, hakika mja huwa akatupa tonge la haramu katika tumbo lake. Ma yataqabbalu Allahu minhu amala 40 yauman, hamkubali Mwenyezi Mungu matendo ya siku 40. Wa ayuma abdin, na mja yoyote, nabata lahmuhu min suhuti, nyama yake imemea kutokana na haramu, fannaru aula bihi, moto ni bora kwa kile kiungo kile ambacho kimekuwa kutokana na haramu, moto lazima ikichome. Warawa Abu Yahya al-Qattat an Mujahidi an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala la yaqbalu Allahu salata mri'in fi jawfihi haram, haikubali Mwenyezi Mungu swala ya mtu ambaye ndani ya tumbo lake kuna haramu. Hadithi hii tunajifunza kwamba sharti ya kukubaliwa amali njema ni kuhakikisha tunakula vyakula vya halali. Huwezi kuwa wewe unataka uwe ni mustajabu dawa, unataka uwe ni mustajaba dawa, uwe ni mwenye kuitikwa maombi, lakini kila siku wewe tumbo lako ala haramu. Na ndio maana unakuta watu wenye karama sasa hivi wamebaki kuwa ni wachache. Watu wenye karama, kaenda kwa mtu akuombee dua, akuombea dua yeye la dua yake ikaitikwa hapo hapo, ukaona mambo. Ni wachache waliobaki jamani, wallahi ni wachache. Sasa tumebaki kuwa tunaangalia ni nani, ni huyu, ni nani, ni huyu. Tukithirishe kufanya amali njema na kumuomba Mwenyezi Mungu atupe kipato cha halali tuweze kula vitu vya halali.